Safari ndugu zangu inaanza kuanzia kilomita 83. Kilomita 83. Ukiambiwa basi lako linaondoka saa 7:30 hapa Mbezi kwa Magufuli, usije ukachukua udhu ukaja hapo ukapiga dhuhuri mbili ukatoa salamu alasiri mbili umemaliza. Hapana, we bado hujawa msafiri. Ili uwe msafiri ni utangia unatoka kwako kwenye makazi yako uvuke kilomita ngapi? 83. Kwa hiyo adhuhuri utaiswali hapa kamili, unapanda basi kutoka hapa mpaka wapi? Kilomita 83. Hebu tusaidiane kina Thabit mnaojua. Karibia Chalinze. Ukifika tunasema hapo bwana da mpaka hapa 83 zimefika, ndio tayari wewe na waitu, wewe ni msafiri tayari. Pale dua ukizipiga zinapokelewa. Swala pale ni kukusanya na kuswali raka mbili mbili. Tumeelewana Waislamu eh? Iko hivyo. Na kama nilivyosema, swala ya alfajiri haikusanywi na swala yoyote, unaswali peke yake tena ndani ya muda. Alasiri na dhuhuri ndio unazikusanya. Na kukusanya kuko aina mbili, kuna jamu taqdim na jamu taakhir. Kuna kukusanya kwa kuchelewesha na kuna kukusanya kwa kuna kuwaisha na kuchelewesha. Sawa Waislamu? Mfano saa 7 umekukuta Chalinze na wewe umetoka hapa kwa Magufuli. Msafiri sio msafiri? Sasa pale una khiari. Una khiari hapa, nipige dhuhuri mbili, natoa salamu na kimu na swala la asiri mbili na pumzika. Au hapana, ya dhuhuri naenda kuichanganya na alasiri, kwa sababu saa 10 najua nitakuwa Dodoma. Kwa hiyo ukifika kule saa 10 unaanza kuiswala dhuhuri kwanza mbili wakati wa alasiri na unaswala alasiri mbili, umemaliza. Kwa hiyo unachanganya ama kwa kuwahisha au kwa kuchelewesha. Ukisema utaziswali zote adhuhuri utaiswali pamoja na alasiri Dodoma, maana yake umeichelewesha, sio? Ukisema hapana, sasa hivi ni time ya dhuhuri na hapa ni Chalinze, kilomita 83 zimekwisha fika, maana yake utawaisha alasiri kabisa, utapiga dhuhuri na alasiri mbili mbili. Magharib na isha usubiri mpaka time ya magharib na isha. Ukiona basi halijasimama magharibi, usihangaike, subiri ufike. Unafika saa ngapi Kahama? Wapi? Saa 4 saa 5 usiku, bado time ya isha ipo mpaka saa 6 usiku, isha bado ipo. Isha ina muda mrefu sana. Kwa hiyo subiri ufike, kama ni Kahama kama wapi, saa 4 saa 5 usiku, utakula, utakoga, unapiga magharibi tatu, unatoa salamu, unakimu, unaswali isha ngapi? Mbili. Hapo manake magharibi umefanyaje? Umeichelewesha, umemalizana na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa umeenda kukaa Kahama siku 3, wiki, mwezi, utaswali sala safari kwa muda gani? Pana ikhtilafu baina ya maulama. Wako waliosema swala ya safari mwisho wake siku 3, wako waliosema hapana ni siku 4, wako waliosema siku 19, wako waliosema siku 20, wako waliosema siku 30. Ikhtilafu hizi zote hakuna aya wala hadithi iliyoelekeza msafiri akikaa huko alikokwenda akakwama mwezi, wiki kadhaa, miezi kadhaa, aswali swala safari au asiswali. Ni jitihada za maulama. Binafsi mimi nashika kauli ya alim katika maulama, anaitwa Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, mwanawachuoni mkubwa. Anasema kwa kuwa ni jitihada za wanawachuoni, hamna aya wala hadithi, na wewe ni msafiri, na msafiri maana yake moja haikai, mbili haikai. Msafiri maana yake akishamaliza yale aliyoyaendea lazima afanyaje? Lazima arudi. Utaswali sala ya safari mpaka